Zile nyakati ngumu zote ambazo Ukraine ilikuwa imetabiriwa kwamba itakutana nazo, sasa inakutana nazo pasipo kukumbushwa tena na mtu mwingine yoyote yule. Ni kwamba Ukraine wenyewe wameshaona namna ambavyo walikuwa wanaingizwa mkenge, na kwa bahati mbaya sana waliowaingiza mkenge ndio wale ambao sasa hivi wanawageuka na kuanza kuwacheka. Yani inaonyesha dhahiri shahiri kwamba yale ambayo walikuwa wanatarajia kuyapata kutoka pale nchini Ukraine sasa hawawezi kuyapata tena, na ndio maana wameamua kumwaga mboga kama mbwai na iwe mbwai. Ebana, tuna ripoti moja ambayo inaihusu Ukraine pamoja na Ufaransa. Ebana, Ufaransa wameamua kujiondoa kabisa na kuamua kumnawa rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky. Inapewa nguvu na PMP Company Limited, mabingwa kujenga vyoo vya kisasa ambavyo havijai, wakipatikana jijini Dar es Salaam, wanafanya kazi duniani kote au maeneo yote ya Tanzania bara na visiwani. Kwa wale ambao mnahitaji kujenga choo cha kisasa ambacho hakijai, umechoka kuita gari ya kunyonya uchafu, lakini pia kama unahitaji kujenga choo ambacho kitakuwa kitadumu maisha yote, basi piga simu sasa hivi kwa simu namba 0768 64 32 43, na ukiulizwa basi waambie umepewa namba na mzee Alex Guido Mvinge. Sasa bana, twendeni pale nchini Ufaransa. Mnakumbuka nimezungumza sana, nimepiga kelele sana kwamba moja kati ya mistake ambayo Ukraine wameifanya ni pamoja na kukubaliana kusaini ule mkataba wa madini adimu na Marekani ambao unaifanya Marekani iwe na uwezo wa kumiliki rasilimali madini pale nchini Ukraine. Nikasema huu mkataba utawaponza wa Ukraine kwa 100%. Yani ni kama wamewadhalilisha sana Waingereza, Wafaransa, Wajerumani, wa Poland, wa Italy kwamba kumbe wao si lolote na kile ambacho walikuwa wanatarajia watakipata pale nchini Ukraine ni kwamba hawatokipata tena. Hii inakuja kwa sababu zipi? Ni baada ya kauli iliyotolewa na rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron, ambaye yeye amesema Ufaransa haitaki kuchochea vita ya tatu ya dunia. Amesema kwamba nchi hiyo haitaki kuchochea vita ya tatu ya dunia kutokana na uvamizi wa Urusi nchini Ukraine. Patamu hapo. Ametoa maneno haya wakati akihojiwa na television, mahojiano ambayo yamedumu kwa takribani masaa 3, ambapo Macron amesema kwamba wanaandaa kura ya maoni kuhusu masuala muhimu, wakati akielezea malengo yake kwa kipindi kilichosalia cha miaka 2 ya muhula wake madarakani. Na kiongozi ambaye aliingia madarakani mwaka 2017 akiahidi mabadiliko makubwa atamaliza muda wake mwaka 2027 baada ya kuhudumu kwa mihula miwili ambayo inamruhusu kikatiba. Na kwenye miezi ya hivi karibuni Bwana Emmanuel Macron ameonekana ni moja kati ya wale viongozi ambao wanaitetea sana Ukraine, ni viongozi ambao wanaipa kiburi sana Ukraine, lakini sasa na mwenyewe amejichomoa, anasema hawako tayari kuona inatokea vita ya tatu ya dunia eti kwa sababu ya Urusi pamoja na Ukraine. Kumaanisha nini? Anasema wananchi wa Ukraine wao wenyewe pia wanajua hawawezi kurudisha maeneo ambayo yalichukuliwa na Urusi. Kiev haina uwezo wa kurejesha mikoa ambayo imekuwa sehemu ya Urusi tangu mwaka 2014 kwa mujibu wa rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron. Raia wa Ukraine wanafahamu vyema kwamba hawana uwezo wa kutoa tena eneo lote wanalodai ambalo linashikiliwa na Urusi. Rais Emmanuel Macron amezungumza. Anasema Ukraine imekataa ombi la Urusi la kukataa madai yake katika maeneo ile yaliyopotea. Kiongozi wa Ukraine Volodymyr Zelensky akizungumza mwezi April akisema kwamba Kiev haitakubaliana kusalenda maeneo ambayo yamechukuliwa na Urusi licha ya kwamba Ukraine wamesema hawatakuwa na silaha za kutosha kutoa tena maeneo ya Crimea kinguvu. Sasa Emmanuel Macron akati akizungumza na TF1 siku ya Jumanne ya tarehe 12 alisema maneno haya, kumnukuu sio mbaya: vita lazima viishe na Ukraine lazima iwe katika nafasi nzuri zaidi ya kuingia katika mazungumzo. Hiyo itaifanya iwezekane kushughulikia masuala ya kimaeneo. Hata wa Ukraine wenyewe wana uwezo wa kukiri kwamba hawatakuwa na uwezo wa kurejesha kila kitu ambacho kimechukuliwa na Urusi tangu mwaka 2014. Hatuwezi kuondoka Ukraine peke yake. Rais wa Ufaransa alisema kwa kuwa haitajiunga na NATO, tunapendekeza vikosi vya uhakikisho. Kwa maneno mengine, washirika ambao wapo tayari watapeleka vikosi mbali na mstari wa mbele katika maeneo muhimu kufanya operesheni za pamoja na kuonesha mshikamano wetu kwa taifa la Ukraine. Hii ni kauli ambayo imezungumzwa na rais wa Ufaransa Bwana Emmanuel Macron. Sijui kama mmeielewa au Emmanuel Macron kafanikiwa kuwachanganya, lakini naomba niwarudishe kwenye rel. Ni hivi.
Ufaransa, Uingereza pamoja na Canada, bila kusahau Ujerumani, Poland, wao walitengeneza wanaita ni muungano wa hizo nchi ambazo zinalenga kuipatia Ukraine ulinzi. Wanasema wanatengeneza vikosi vya kijeshi ambavyo watavipeleka pale nchini Ukraine kwa ajili ya kufanya ulinzi katika taifa hilo la Ukraine. Sasa hii ilikuwa ni moja kati ya tamko ambalo lilitoka baada ya Marekani kutangaza kwamba wao wanaona Ukraine haina sababu za kuendelea tena kupambana na Urusi kwa sababu hawana uwezo huo wa kuishinda Urusi hata kama watumie dawa za kulevya. Yaani hiyo walisema ni haiwezekani. Kwa hiyo Ufaransa pamoja na Uingereza, Poland pamoja na Ujerumani bila kusahau Italy wakakaa pamoja wakasema watapeleka hizo silaha. Sasa leo kauli ambayo inazungumzwa na Emmanuel Macron ni kwamba hata wao hawawezi kukubaliana kuona vita bado inaendelea au kuwa sehemu ya wale ambao wanasababisha mgogoro. Anasema hili jambo haliwezekani. Anasema Ufaransa na Uingereza zilipendekeza kutuma wanajeshi wa kulinda amani nchini Ukraine kufuatia kusitishwa kwa mapigano, lakini walitoa maelezo machache. Urusi imeonya kwamba wanajeshi wowote wa kigeni waliopo nchini Ukraine bila idhini yake, hasa wale kutoka nchi za NATO, watachukuliwa kama maadui na watatakiwa kushambuliwa kama maadui. Crimea ambayo ni rasi hii yenye wakazi wengi ambao ni kabila la Urusi walipiga kura ya kujitenga na Ukraine na kujiunga na Urusi muda mfupi baada ya mapinduzi ya mwaka 2014, yalikuwa yanafahamika kama mapinduzi ya Maidan ambayo yaliungwa mkono na magharibi kule Kiev. Jamhuri kama za Donetsk ambazo zinazungumza Kirusi kwa kiasi kikubwa, jamhuri kama za Donbas, jamhuri kama za Lugansk pamoja na mikoa ya Kherson na Zaporizhia walifanya hivyo baada ya kupiga kura ya maoni pia mwaka 2022, ilikuwa ni mwezi Septemba. Rais wa Marekani Donald Trump akaliambia jarida la Time mwezi uliopita kwamba Crimea itasalia Urusi, akidai kwamba Zelensky anatakiwa kulielewa hilo pia. Sasa ni kauli ambayo inazungumzwa na Emmanuel Macron. Mpango wa amani wa Trump unaoripotiwa kufikia kusimamisha mzozo katika mstari wa mbele wa sasa na kutambua mamlaka ya Urusi juu ya maeneo hayo. Na rais akasisitiza mara kwa mara kwamba anataka kumaliza umwagaji damu haraka iwezekanavyo. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Ryabkov akasema kwamba Moscow inataka kujadili suluhu endelevu na Kiev wakati wa mazungumzo ambayo yanatarajiwa kufanyika tarehe 15 ya mwezi wa 5 mwaka 2025 kule Istanbul nchini Uturuki, ambayo yanatarajiwa kwamba yanaweza yakatuletea taarifa nyingine mpya kabisa juu ya hicho ambacho kinaendelea. Sasa inawezekana kidogo sasa hivi mnaelewa kwamba niliwahi kueleza kwamba hizo nchi zote ambazo zipo Ulaya ya Magharibi na nyingine zipo Ulaya ya Mashariki haziwezi zikasurvive bila uwepo wa Marekani, kwa sababu hata ukiutazama ule muungano wa NATO unaweza ukaona kwamba ni muungano ambao Marekani ndiye ambaye ana usemi kwa kiasi kikubwa zaidi kuliko taifa jingine lolote. Na hii issue ya Ukraine kutokuwa mwanachama wa NATO na yenyewe unaona inazidi kushika headline, na inashika headline kali sana baada ya ule ujumbe wa Marekani au ujumbe wa Bwana Donald Trump unasema kwamba wamesema amezungumzia juu ya mipango ya NATO kupeleka wanajeshi pale nchini Ukraine, ambapo vikosi vya kijeshi kutoka Ufaransa, Ujerumani, Uingereza na Poland vinaweza vikapelekwa katika eneo hilo, japokuwa wanasema vinaweza vikapelekwa kwa tahadhari kubwa sana. Washington kwa sasa ipo kwenye mazungumzo na washirika wake wa NATO wa Ulaya kuhusu kupeleka vikosi vya kijeshi nchini Ukraine kama sehemu ya uwezekano wa suluhu ya baada ya mzozo. Amezungumza mjumbe maalum wa rais wa Marekani Donald Trump anaitwa Keith Kellogg, ambapo amesema kundi la nchi wanachama wa NATO wa Ulaya kwa muda wa miezi kadhaa limekuwa likitaka kukusanya kikosi ambacho kinatumwa Ukraine kama sehemu ya kile ambacho kinaitwa ni muungano wa walio tayari ambao wanadaiwa kuwa katika jukumu la kulinda amani baada ya vita. Urusi imeonya mara kwa mara kwamba itachukulia wanajeshi wote waliopo huko kama ni watu ambao wapo tayari kwa ajili ya kutandikwa. Na akizungumza na vyombo vya habari, Kellogg alisema wanajeshi kutoka Ufaransa, Ujerumani, Uingereza na Poland wanaweza kuwa sehemu ya kile ambacho amekitaja kama nguvu ya ustahimilivu. Anasema hii ni nguvu ambayo inajulikana kama E3, lakini kwa kweli sasa ni E4 inapojumuishwa na Brits wa Faransa pamoja na Wajerumani, na kwa kweli wa Poland pia wamesema nao watakuwa ni sehemu ya wale watakaopelekwa katika eneo hilo. Na akaongeza kwamba wanajeshi hao watakuwa magharibi mwa mto Dnieper na hilo eneo litajengwa ukanda maalum kwa ajili ya vikosi hivyo ambavyo vimepelekwa katika maeneo hayo. Anasema Na kisha upande wa mashariki una kikosi cha kulinda amani na jinsi itakavyokuwa kwa upande wa tatu ambao unahusika na jambo hilo. Kwa hivyo unaweza kufuatilia usitishaji mapigano. Tumepanga jambo hili vizuri sana. Matamshi hayo yametolewa wakati wa maandalizi yakiendelea kwa mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Urusi pamoja na Ukraine mjini Istanbul, ambapo Kellogg na Steve Witkoff, mjumbe mwingine mkuu wa rais wa Marekani Donald Trump, wanaripotiwa wanaweza wakahudhuria katika mkutano huo. Rais wa Urusi Bwana Vladimir Putin alisema kwamba wanaweza wakafanya haya mazungumzo with condition. Rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky akasema yuko tayari. Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa, Ujerumani, Italy, Poland pamoja na Hispania, Uingereza na mwanadiplomasia mkuu wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas walitoa taarifa ya pamoja baada ya mazungumzo yao ambao walifanya kule nchini Uingereza, na waliahidi dhamana thabiti za usalama kwa Ukraine, ikiwa ni pamoja na kuchunguza kuundwa kwa muungano wa vikosi vya anga, ardhi pamoja na baharini ambavyo vinaweza kusaidia kujenga imani katika maeneo yote ambayo yanashikiliwa na Urusi. Urusi imekataa kuwepo kwa wanajeshi wake wa NATO nchini Ukraine kwa namna yoyote ile, na Sergei Lavrov alisema hilo litakuwa ni tishio la moja kwa moja kwa Urusi, ambapo katibu wa baraza la usalama Sergei Shoigu naye akaonya kwamba huenda ikazusha vita tatu ya dunia ambayo vinaweza kuhusisha silaha za nyuklia. Kwa hiyo hizi nchi za kimagharibi na zenyewe au zile nchi wanachama wa NATO nao wanasubiria hiyo tarehe 15 kwa maana Alhamisi hii, ambapo kutakuwa kuna hayo mazungumzo kati ya Putin pamoja na rais wa Ukraine Bwana Volodymyr Zelensky kama yatawezekana. Lakini kama hayatowezekana, hizi nchi za Ulaya Magharibi na zenyewe haziwezi kusogeza pua wakajaribu kuweka hizo silaha magharibi mwa mto Dnieper pamoja na maeneo mengine, kwa sababu tayari Urusi walisema hiyo itakuwa ni kuvuka ile red line.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.